What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac's Insights. Thank you so much for continuous support. Yes, and good people, I am currently in Busia. We have a project that is going on here. It is one of the amazing projects. It's a unique project that we are doing here in Busia. We are on a process of roofing this house. After roofing, a plastering team will be coming in immediately so that we start plastering the house. Mambo iendelee mbele. So the house is here. It is an amazing house. It is a house that we should all look at and start planning on everything when it comes to construction. Sawa sawa. So I want to go around niwaonyeshe tu nyumba yetu, niwaonyeshe ile kazi inaendelea kufanyika hapa, and at the end you will be able to see. So nyumba yetu iko kinda unique kidogo. It's not like our normal houses, as you can see. Ukiangalia, at first we built this house. I think it was last month when we were doing this house. Sahi tunafanya roofing. Ukiangalia roof ndio hiyo hapo imewekwa juu vizuri. Sahi wanaingiza mabati. So I just want to go around niwaonyeshe watu wapate kuona kazi yenye huwa tunafanya. Maybe I will start from outside and I also give you a tour. You get to see also my client get an opportunity to see her house as it goes on. When we were building, she was around, but for this roofing, she has been away. The other day I was here, but I didn't take a video. So she was even worried, hey, umefika site na hukuchukua video. But today I'm here to do exactly that. The team is here. Ukiangalia hizi ni fascia board wanaweka huku so that wafanye nini, waendelee kutuwekea mabati. Sawa sawa. So there we go. Tuko hapa, the team is here, wanaendelea kufanya roofing. Yeah. Hii nyumba hii side itakaa hivi. This is a gable here. Tutakuwa tunajenga ifike juu. Ifike huko juu, matofali itajengwa hapa. Na nakwambia itakuwa mingi kidogo. Client should expect that kwa sababu haya, pita pita, ngoja kidogo. So my client should expect hiyo. Sasa unaona hiyo urefu wa hiyo gable hiyo ndio iende ndio ikuwe high roof, lazima uinue hivyo venye hiyo ni imeinuka hivyo. So the work is here as you can see. Look at foundation, as I always say, uangalie ukuta urefu na uangalie pia pande ya juu venye kazi imefanyika. Sawa sawa. So they are done with iron sheets on this side of the house. Huko tu ndio bado, wacha nisonge hapa niwaonyeshe. That is our house. This is this side. Huku ndio hiyo mabati ishaingia vizuri. Tumehakikisha tumeinua nyumba yetu for us to get a high roof. Sawa sawa. So mabati zinaendelea kuingia. We are hoping today hii kazi itakuwa inamalizika hapa, mambo ya roofing ndio client akiwa tayari. But I hope she's ready because nilishanunua frames ziko hapa, madirisha ziko hapa, tushaleta. So ni mchanga tu ikuje na simiti, madirisha zianze kuwekwa and then entire process of plastering. Plastering is not an easy step as most people always think. Sawa sawa. So let me start from here. This is going to be our front porch. And then we have a balcony here also. That's our dining yetu iko huko, ile dirisha ni ya dining venye mnaona hapo. But this like a small balcony tuliiweka hapo according to the plan. We will be having a pergola here, itakuwa inakuja iwekwe hapa iingie vizuri. Itakuja inachomewa hapo vizuri, kwa supported vizuri. And then we come here, we have our sitting room. Look at that sitting room. Look at that sitting room. There we go. Ndio hiyo iko vizuri, iko tamu ukiangalia. And then iko na dining hapa. This is our dining. Ndio hiyo hapo dining. Sasa nyumba ishaanza kuonekana nyumba. Kishaweka mabati, unaona venye hiyo woodwork inaendelea hapo. By the way, I always tell people that roofing si kugonga tu mabati. Roofing ni hii woodwork venye inafanyika, venye hizo mbao zinagongwa karibu karibu, kuhakikisha mabati yako ikikaa pale haina chance ya ati imenyeshewa ikaingia ndani ama kitu imepiga ikaingia ndani. You put enough support. Our client ensured that Mbao zinakuwa za kutosha, na kweli tulileta mbao za kutosha. As you can see, mambo imechanwa vizuri huko juu. Sawa sawa. So this is our dining, this is our sitting room. Look, kule mabati ishaenda. Mnaweza ona venye hizo mabati venye hizo mbao zimefanya nini? Zimechanwa. Very amazing, very very amazing. Ndio hiyo hapo. And then just to show you our sitting room, I come here, tuko na kitchen hapa. This is our kitchen, very spacious I will say. And then tuko na hii hapa. This is our pantry. And then we have our rear porch here, of course. This is our rear porch. Unaingia hapo, unatoka nje, and then tunakuja huku. Nakuja huku, we have our bedroom one here. This is our bedroom one, our bedroom one. And then we have our common washroom here. This common washroom iko ndogo kidogo, so it means tutakuwa tuna shower na toilet and then hand wash tunawekea hapo. And then we come here, tunaingia hapa hivi, ukiangalia vizuri, so this is bedroom 2. And then I come on this side, niwaonyeshe this is our master bedroom. Our master bedroom is spacious enough, as you can see. Look at that window, big one, another window here. For these two windows, tutakuwa tu tunainua jiwe moja. I think that's what we agreed. Hata ule wa kuchoma alichoma hivyo. And you will be seeing how beautiful these windows will be. And then we come here, tuko na, this is our washroom. Our amazing washroom is here. Unaona tamu sana. Sawa sawa. So we are on a beautiful journey of building a 3-bedroom house. This is a journey that I always wish everyone understand how it is done, so that tusijenge nyumba zetu na tunaanza kuregret baadaye. Sawa sawa. So what are some of the things that I wish or a thing that people should start understanding from a journey of building a home? Now, we started with foundation, then we went up to wall plate. Then from wall plate, we have done the roof. Roofing ndio hii inaendelea. Now the next step is someone will be asking me, what is the next step after roofing? Next ni nini? Niko kwa video. Huyo ni my manager. There we go. So this is our after roofing, the next thing now is watu wa stima na maji, they will be coming. But for me, for my team, what I always do is that roofing guys huwa wanakuja na timu ya plastering, so that wakifanya hiyo plastering na wale wakifanya hiyo plumbing, watu wa plastering can ask them, kwa nini unaacha hii pipe juu? Weka hiyo pipe ingie vizuri, sisi tukikuja ni kupiga plaster. So plastering inaendananga na piping na plumbing. Mtu wa maji anakuja na mtu wa stima anakuja, mambo inakuwa sawa. And then after plastering, now that is when you start a journey of finishing. Journey of finishing is one journey that mimi hata huwa naiogopa in one way or another. The reason why I always fear this journey of finishing, that is the journey when hata kukosana na client is very easy. Why? Kwa sababu unajua kuna client yeye anajua ukimwambia unaenda kufanya, before ufanye plastering na plastering lazima tufanye piping na plumbing. Now where confusion always comes in is after plastering, sasa unakuja unaambia client unataka kufanya wiring. And good people, let me tell you, wiring inakwanga expensive kidogo. So we have some clients who always think ukifanya piping ile ya stima umeshafanya wiring. Sasa mimi kitu yenye huwa tu inatusaidia ni mimi nakutumiaga quotation, ununue material, sisi tufanye we do the labor. Tuna charge labor. Now kitu huwa inanisaidia ni kuuliza client, sasa wewe kwa zile material ulinunua uliona waya yoyote? Anasema hapana. Haya, sasa enda uninunulie hizi waya. And for a 3-bedroom house, wiring always go up to 150,000.
Wiring alone, kwenda tu kununua zile cables. And when I say that, I can say with authority or authoritatively, because in Kenyan market we have cheap cables or wires na expensive ones. So if someone advises you and tells you that mimi yangu nilifanya na 30,000, just post this simple question to them. Ulitumia waya gani? Best cables to use, they come from East African Cable, and then tuko na SL na Coast Cable. Those three zinakuwa mzuri kidogo. I understand we have those who are going for other brands, but at the end of the day unapata mtu ukienda kwake, in case akuwe na ile kitu wanaita kwa Kiluhya coil, ile inachemshanga maji, akieka na ulitumia waya mbaya, unasikianga ni kama harufu ya stima inanuka ama harufu ya moto inanuka kwa hiyo nyumba. So it's also upon us, we the people, to ensure that we are buying good materials. Ikifika kwa mambo ya stima, mtu asicheze naye. Ikifika mambo ya wiring, just go buy those expensive cables. I was talking to my client on our project in Khachonge. I wrote her a quotation ya wiring. Na by good luck she was traveling back from abroad. Alikuwa anakuja Kenya mwenyewe. So by good luck alienda kununua hizo cable mwenyewe. Cables alone zilimcost 110,000. And she gave me the receipts and asked me, hey, hata ile quotation ulikuwa umenipatia, ona cables peke yake nimenunua na 110, nini ndio hii receipt, ndio hii. And she went direct to the company to buy those cables. So that gives us one thing that we all need to know, that after plastering your house, tunafanya blundering, tunaenda kwa wiring. Wiring is always expensive. You must always be ready. Sawa sawa. I'm saying this so that people can prepare in a journey of construction. It's always a beautiful journey because for me, I believe that any journey that involve pain, at the end of the day inakuanga tamu sana. Ukiwa unajenga, Isaac anakuambia sasa, kama hapa client nataka nimwambie labor ya plastering na ya kujenga, they are two different. Kwa nini? And because that is the question that they will ask. Ai, kwa nini sasa hiyo inakuwa expensive kuliko ile ingine? Naanza kumwambia, unaona hizi cable zinafaa zijengwe, hii cable inafaa ijengwe, hii cable inafaa ijengwe. Haya, unaona sasa mahali kama wamemaliza mabati hapa, kuna hiyo space tunaita infills, inafaa ikuwe inajengwa. Nataka tu niwapatie example so that watu wakienda home wanajua. Haya, unaona hapa this space lazima ijengwe, hiyo ni ifike kwa mabati. So mnaona kuna space inabaki hapo, ni cable kivyake, kwa sababu usipojenga hapo, mtu akiingia kwa hii veranda ataingia ndani. And then we also have another gable here. So building these gables alone, ukiangalia na venye mangazi zinapangwa, zikipangwa zikipangwa, you will find that, acha nisonge hapa ndio watu waone gable nasema. Nimekuwa huku watu hawajaona. Unaona hapa, kwa sababu hii ukuta inafaa ijengwe iende ifike huko juu, kwa sababu mnaona hakuna mabati itakuwa inaenda hapo, mabati inalala tu juu, then ukuta inaenda hapo, inaenda huko juu. So when I tell you that during the plastering of this house will be somehow expensive, that's what I mean. Kwa sababu I have to build those gables, I have to build the pavement around the house, I have to fit your windows. The windows, all windows hapa lazima tuzieke vizuri, si ndio? So we have to fit the windows and then we have to fit frames. Kuna frames hizi za ndani tutakuwa tuna fit. Hey, why? This is too much, eh? Let me silent something. Haya. Next. What next? Haya. I have to, oh, nimesema we have to fit the windows. Inafaa sasa tupige plaster hizi ukuta zote vizuri, ndani, nje tukufanyika. For example, a client tutakuwa tunafanya key.
Na zile maukuta kama hii ya nje yenye tunajenga hapa, hii yenye itakuwa hapa nje hapa, na ile ya huko nafanyiwa plastering, hii ukuta hapo juu inafanyiwa plastering, and then tunaweka kiss vizuri, kila kitu inaingiana, and then we do the plaster of the entire house ndani vizuri, alafu tunarudi chini tunatengeneza floor. So you can see plastering is always a process. Plastering si kupiga tu simiti ukitengeneza venye huwa mnaona inafanywa. It's always a process. Kila kitu lazima iwekwe in its order, ndio mwisho wa siku tupate good results. Sawa sawa. Good people, that is what is going on on this side of the world. If you are planning to build a 3-bedroom house, I have given you a little story of how it's always done. The journey itself, from foundation to wall plate, and then to you do your roof, and then you plaster your house, and yes, you go to plastering your house, then you go to finishing. Finishing ndio nimewaambia, it's always hectic, but we must always be ready to face it. Sawa sawa. Kufikia hapo mimi nasema asanteni sana. Mungu awabariki, Mungu awabariki familia zenu. And in everything that you do, please put God first so that mambo yako ikue rahisi. Sawa sawa. Kufikia hapo nasema asanteni sana. Mungu awabariki. Mungu awabariki familia zenu. Thank you. God bless you.